Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo na Mabantu kufika Baraza la Sanaa BASATA kwenda kumshtaki bwana mkubwa Diamondplatnumz, huku wakiwa na maana ya kwamba wanahitaji Diamondplatnumz aachie zile nyimbo ambazo wao wamefanya nao. Na ifahamike kwamba Diamondplatnumz ameshafanya nyimbo na ndugu yetu Marioo na nyimbo hiyo kiukweli ipo kapuni bwana, na huu sasa unakaribia mwaka wa pili vitokea watoe hiyo nyimbo yeye na ndugu yetu Marioo, na amekuwa ni mtu ambaye kama vile anaficha hivi na kusema ya kwamba hataweza kuitoa hiyo ngoma kwa muda huu. Lakini vile vile hata kwa Mabantu nao iliripotiwa na kuelezwa kwamba Diamondplatnumz alishafanya collab na Mabantu, lakini ngoma hiyo nayo pia imekuwa kapuni. Kwa nini bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akifunikwa kwenye nyimbo, amekuwa ni mtu ambaye anaziweka zile nyimbo kapuni, hazitoi, na watu wanataka kusikia mle ndani wasanii wao wamefanya jambo gani. Kwa mfano Mabantu na bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya kuachia hii ngoma, mashabiki wa Mabantu wanahitaji kusikia Mabantu wamefanya nini kwa Diamondplatnumz, lakini vile vile na hata mashabiki wa Marioo pia wanatamani kusikia Marioo ameimba kitu gani mle ndani kwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo wengi wanatamani kusikia Diamondplatnumz kwenye hiyo ngoma na ndugu yetu Marioo, lakini vile vile wengi wanatamani kusikia Diamondplatnumz ndani ya hiyo ngoma na ndugu zetu Mabantu. Badala yake Diamondplatnumz amekuwa amekaa kimya sana kwa muda mrefu sana. Mabantu walimuomba Diamondplatnumz aachie hiyo ngoma, lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile ya kuwasikiliza hivi. Lakini vile vile hata kwa upande wa Marioo naye pia alishawahi kuzungumza kutaka hiyo ngoma itoke, lakini Diamondplatnumz amekuwa kama vile hakumsikiliza hivi. Kwa hiyo wameamua kwenda BASATA kutoa madai yao kwa hizi ngoma ambazo wamerekodi. Kwa nini Diamondplatnumz hataki kuachia hizi ngoma? Kwa hiyo wamekwenda kwa lengo la Diamondplatnumz ili aitwe BASATA aeleze kwa nini hataki kutoa hizi nyimbo ambazo amefanya na wenzie, kwa sababu alishakaa chini kupoteza muda, kupoteza nguvu, lakini badala yake amekuwa kama vile wameachikichia hivi. Lakini wengi wamesema kwamba hii ni kawaida ya Diamondplatnumz, endapo kama umefanya naye ngoma, kama umemfunika hataweza kuitoa hiyo ngoma. Na katika hizo ngoma kiukweli wanadai ya kwamba Diamondplatnumz amefunikwa bwana na Mabantu, lakini vile vile kwenye hizo ngoma Diamondplatnumz amefunikwa na Marioo, kwa sababu alifanya hiyo ngoma wakati kipindi kile Marioo yupo wa moto sana, na ndio maana Diamondplatnumz ameona akae kimya bila kuiachia hii collab. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, huenda Diamondplatnumz baada ya kuitwa BASATA anaweza akaachia hizi ngoma na watu kuzisikiliza, lakini kwa mujibu wa makubaliano ya Diamondplatnumz na Marioo pamoja na makubaliano ya Diamondplatnumz na ndugu zetu Mabantu, hakukuwa na makubaliano ya kwamba wafanye ngoma alafu ile ngoma ikae ndani. Kwani Diamondplatnumz amekuwa na huo mchezo wa kukaa na ngoma ndani wakati watu wanataka wasikie nini ambacho ameimba? Katika swala zima walipojua kuulizwa kuhusu masuala ya ujira, wamesema kwamba Diamondplatnumz aliwalipa, lakini wao hawaangalii kulipwa. Kitu ambacho wao wanaangalia ni kwamba kazi ile ambayo wameifanya inatakiwa ifike masikioni kwa mashabiki zao, wasikie mle ndani wameimba kitu gani, kwa sababu tokea Mabantu wa trend wakutana na Diamondplatnumz, hata upepo wao umepotea hivyo. Wamekuwa ni watu ambao kama vile wamepotea hivi upepo, na wamediriki kusema kwamba huenda ikawa hata Diamondplatnumz amechukua nyota zao bwana. Kwa nini wawili hao wamekuwa ni watu ambao kama vile wameshapotea hivi? Bora Marioo kidogo anaendelea kusikika, lakini naye sio yule ambaye tuliomzoea. Tokea amezungumza kusema kwamba amefanya collab na Diamondplatnumz, kama kwa upepo kake hivi kalianza kuyumba hivi kidogo. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya haya ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba licha ya Diamondplatnumz kuwa anafungia nyimbo, Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa kwenye tuhuma hizo za kuchukua nyota za wasanii wenzie bwana. Akishafanya naye collab anakuwa amepotea kwenye reli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, na hayo ni maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Marioo pamoja na Mabantu wameungana kwenda BASATA kutaka Diamondplatnumz aitwe BASATA ili aeleze kwa nini amekuwa ni mtu ambaye haachii ngoma ambazo wamefanya na wenzie. Mbadala wake tumeona siku ya juzi ameachia ngoma ambayo amefanya na bwana mkubwa Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody, nayo ni ngoma ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu sana baada ya ndugu yetu Mr Blue kufanya Naye bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu hii kama vile remix tu ambayo ameifanya, ambayo Mapozi ni nyimbo ambayo alisha kuimba bwana mkubwa Mr Blue kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa kama vile wameifanyia modification tu hii ngoma na wamekuja tena mjini, na kiukweli ni ngoma ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na Diamond Platnumz ni ngoma ambayo ameipost kwenye YouTube channel yake mpaka sasa hivi inakaribia viewers milioni 1, ina kama siku moja tu na dakika kadhaa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo hivi sasa ina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Kama ilivyokuwa kawaida, bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaga jambo dogo bana, endapo kama anaachia vitu vinakuwa vyuma kweli kweli bana. Kiukweli kwa hili Diamond Platnumz anastahili pongezi, lakini kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye anafanya collab na wasanii wenzie alafu collab hazitoki, kiukweli hili mashabiki wamelikemea vikali sana, na wengi wamediriki kusema ya kwamba Diamond Platnumz hataweza kufanya collab tena na msanii yeyote hapa ndani ya Tanzania kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya collab na wasanii wenzie alafu ngoma haziachii, ni jambo ambalo watu wanachukizwa nalo sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ya kwamba huu uamuzi ambao wanaochukua wawili hawa kati ya Mabantu na ndugu yetu Marioo kutaka kwenda BASATA kuzungumza kwamba Diamond Platnumz aitwe ili aeleze kwa nini hataki kuachia ngoma, unahisi kwamba huu ni uamuzi sahihi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tutatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, button notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.